Genzi Video Production inashuti video aina zote, kwaya, nyimbo za asili, ndoa, send off, birthday na bongo flava na shughuli zote zinazohusiana na video. Pia jipatie flash, memory card, CD katika ofisi ya Genzi Video Production. Kwa matumizi ya shuleni na maofisini, huduma ya stationery inapatikana Genzi Video Production. Bila kusahau, inapiga picha, inatengeneza kalenda na picha zilizoharibika. Kadi za mialiko unaweza kuzipata ukiwa nyumbani kwako bila kutembea kwenda mbali au kufika ofisini kwa kupiga simu. Genzi Video Production inapamba ukumbi, inatengeneza keki na UMC. Piga simu namba 0747367358. WhatsApp namba 0763874621. Karibu Genzi Video Production. Inapatikana Kakubiro, mtaa wa Line Polisi.
Wewe dada, sema vizuri. Humu msituni umekuja kufanya nini? Inaonekana wewe ndio chanzo cha matatizo.
Kaka, naomba nisamehe kwa yote niliyokufanyia. Mimi kuja kufika huku kwenye huu msitu sio kwamba nimekuja mimi peke yangu, japokuwa tumekuja familia nzima, ila chanzo kabisa cha kufika mimi msituni ni baba kutuleta kwenye huu msitu,
Karibu baba.
Marhaba jambo, marhaba jambo, marhaba jambo,
Baba shikamoo. Shikamoo baba.
marhaba jambo.
Baba shikamoo.
Marhaba jambo.
Baba, hatujakuzoea kuja usiku, halafu hauko sawa.
Maisha ni mazuri mtu anapokuwa na amani. Kesho kutakuwa na safari, kila mtu ajiandae. Alfajiri safari inaanza.
Baba, mbona ghafla? Mimi binafsi kesho naweza kwenda Geita kwenye kazi zangu. Bosi wangu kanipigia simu.
Justina, mimi ni baba yenu, naomba uache usubiri siku nyingine, utaendelea na shughuli zako.
ila mimi sijui chanzo chake cha kutuleta kwenye huu msitu ni nini. Naomba nisamehe sana.
Kaka, kwa hiyo tuseme ulikuwa unajua huu mchongo?
Sababu ya ugomvi. Imani yetu ndio imetufanya tufike humu. Sio kwamba mimi nilikuwa naujua mchongo. Hakuna namna ya kuendelea kukaa. Tufanye namna ya kutafuta njia turudi nyumbani. Sawa? Dada, sio mara ya kwanza kukutana na wewe. Wadogo zangu, sio mara ya kwanza kukutana na huyu.
Dada. Dada. We dada, wewe mrefu. Samahani kama hutojali. Naomba kusema na wewe.
Ongea na kusikiliza.
Moyo wangu umetokea kukupenda sana. Natamani kukujua zaidi. Naomba kupajua kwenu kama hamtojali.
Yaani wewe ndio umesema umenipenda mimi? Eh? Hivi una kazi gani ya kuwa na mimi wewe? Eh? Hivi mimi kweli naweza kuonyesha marafiki zangu wewe ndio girlfriend wangu? Eh? Hebu jiangalie jinsi ulivyo alafu niangalie na mimi. Una muonekano wa kuwa na mimi kaka. Alafu siku nyingine popote pale utakaponiona usinishobokee. Sisi tumeelewana hapo au ni macho tu yanayonielewa ila kiakili unielewi zaidi?
God have mercy upon us.
Mbona umeshika?
Nilikuwa nafikiri kwamba ushawahi kunifikiria hata siku moja. Mbona bado mkali? Maneno yako makali. Hautaki hata kuguswa.
Mimi Mbiti Daudi, mjukuu wa Mbiti. Ukipenda unaniita Mbiti, sisi Macharo Mbiti.
mzaliwa wa Meatu, kijiji cha Mwambegwa. Natibu kisonono, uvimbe wa tumbo, kisukari, ugonjwa wa figo, mtu kupooza, natibu maini, natibu mabawasiri, kwa jina jingine wanaita mang'ondi. Natibu watu waliovunjika miguu, kizazi, madonda ya tumbo. Natibu mishipa ya ngiri kwa mtu ambaye alishakahangaika na mshipa wa ngiri, michango, degedege. Natibu hasima, watu kubana kifua, hasima ya pumu ambayo ni ya kikohozi. Nasafisha nyota ya mtu. Pia naweka king mazindiko kwenye miji, naweka mazindiko mashambani. Pia naweka mazindiko kwenye mifugo, watu wanaoibiwa. Pia tatizo la pombe, wanaokunywa pombe, malazi ya pombe. We kama ni mlevi wa kupindukia uliyehangaika, unaharibu mali zako kwa ajili ya pombe. Mama analalamika, mume wangu mlevi, hela anazimalizia kwenye pombe. Karibu kwa Mbiti, utapata dawa na utaacha kabisa kunywa pombe. Sibahatishi, niwakaribishe sana, karibu kwa Mbiti. Unapopata taarifa hii, kama una shida, utaandika namba yangu ambayo ni 07 52 76 30 17. Hiyo ndio laini ya Voda. Laini ya Halotel 06 27 51 11 59. Ukinikoswa tumia namba ya mke wangu 07 46 69 79 56.
Yaani wewe nifikirie wewe, si ndio? Lazima nikakaa na kufikiria wewe. Kwa kipi ulichonacho kwanza? Dada, nini wewe? Mambo gani haya? Mbona ufanyia hivi? Nenda na wewe. Nisubirie. Msikilize basi mwenzio. Hapana, umenisikia? Yesu. Eh? Hebu kaa haya wewe vipi wewe? Hatuendani. Unanisikia? Alafu wewe unaweza kuwa na mimi? Eh? Jiangalie jinsi ulivyo afu niangalie jinsi. Mimi sio wazi yako wewe. Unanisikia? Alafu siku nyingine nikipita au nikipita popote pale utakaponiona usiniite wala kunishika popote pale.
Huyu dada ndio nilikuwa nawaeleza. Huyu dada ndio anatesa hisia zangu. Huyu dada ndio chanzo cha mimi kukaa na mawazo. Naomba uwe na amani. Mimi nimeshakusamehe.